Nzuri kwa ajili ya kuketi tukiwa katikati ya uwepo wa Bwana. Hapa kuna nguvu za Mungu. Huwezi hai kulisikiliza neno la Bwana, liko mahali hapa, na Yesu mwenyewe yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, katika jina la Bwana. Tutasoma katika Marko sura ya 10 mstari wa 46 na kuendelea. Wakafika Yeriko, na hasa alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano au makutano makubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia, naye aliposikia kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya." Mara akapata kuona, akamfuata njiani, katika jina la Bwana. Siku ya leo tuna kichwa ambacho kinasema wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Yesu alikuwa akipita katika njia za Yeriko, akakutana na watu wengi ambao alikuwa akihubiri. Bwana asifiwe. Alipokuwa akipita alikuwa na makutano wengi, lakini alipokuwa akipita alikuwa na wanafunzi wake. Pia kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikaa katika pande la njia na pembeni ya njia akiwa anaombaomba. Alikuwa amekata mahali pale tamaa kwa muda mrefu. Aliishi kwa miaka yote akiwa anaombaomba mtaani. Aliishi kwa miaka yote akinyosha mkono wake. Kila anayepita alikuwa akimpatia senti ndogo ndogo. Kila alipokuwa anapita alikuwa akimpatia senti ndogo ndogo. Hata siku zote zilizopita alikuwa hana jambo lolote la kusema kwamba yawezekana akaishi. Alitegemea tu pale kupokea zile senti ndogo ndogo. Katika zile siku ambazo alikuwa nazo, alisikia sauti ya kwamba huwa kuna mtu anaitwa Yesu. Alisikia sauti hizo kwamba kuna mtu anaitwa Yesu. Siku hiyo akasikia kwamba anapita katikati ya njia ya Yeriko. Kwa sababu hiyo akasema, nitapaza sauti yangu. Nikisikia akipita tu nitapaza sauti yangu. Haijalishi siku zote nimezoea kuomba pesa, lakini leo sitaomba pesa. Siku ya leo nitapaza sauti yangu, nitasema kwa ajili yake, nitapiga kelele mpaka huyu Yesu anisikie. Maana nimesikia Yesu ni wa huruma, na maana nimesikia Yesu anasamehe, maana nimesikia Yesu anatafuta watu wote, anasema watu wote ni wa thamani kwake katika jina lake, nami nitapaza sauti. Pili, alipokuwa akipita Yesu mwenyewe mwana wa Daudi, alipopita Yesu mwenyewe Mnazareti mwenyewe alipokuwa akipita, oh, yule Bartimayo akapiga sauti akasema, "Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu." Wale wakasema unapiga kelele, anapita Bwana wetu, unapiga kelele. Lakini sikia, akapiga tena mara nyingine, "Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu." Akapiga kelele tena, wakasema unatupigia kelele wewe, unatupigia kelele wewe, omba omba, umekuwa omba omba kwa siku nyingi. Anapita Bwana yetu ni mkuu sana, yeye anaponya sawa, lakini wewe hufai kuingia katika hii njia. Tunapita sisi wanafunzi wake, tunapita sisi ambao tuna heshima, tunapita sisi ambao tuna mamlaka katika jiji la Yeriko. Wanapita watu wakubwa kubwa sana, lakini wewe huna nafasi tena hata kidogo. Unapiga kelele, unamuita huyu, unamsua wewe, unamsua wewe, unamsua wewe. Akasema, mimi nitapiga kelele hata kama hawatanisikia, lakini mpaka Yesu amenisikia. Yesu alipokuwa akitembea namna hii, akasikia sauti inamuita, "Yesu mwana wa Daudi nirehemu." Yesu akasema, akageuka nyuma, akasema, "Mwiteni huyo, mwiteni huyo." Nao akasema, ha, kumbe yuko pale. Wakamrudia wale wale walikuwa wakimsema kwa namna hiyo, wakasema, jitie moyo, inuka, Bwana anakuita katika jina lake. Bwana anakuita, Bwana anakuita. Sikiliza nikwambie, Yesu anajua wewe ni wa thamani. Yesu anajua wewe ni wa thamani. Yesu anaelewa wewe ni wa thamani. Yesu anatambua wewe ni wa thamani. Haijalishi kijiji inakuelewa wewe si wa thamani, lakini Yesu anaelewa ya kwamba wewe ni wa thamani. Ndio maana aliposikia sauti ya yule ombaomba akasema, huyu ni mtu wa kwangu, huyu ni mtu wa kwangu, huyu ni mtu wa jamii ya kwangu, lazima nimsikilize. Haijalishi amekuwa ombaomba, lakini mimi namuona ndani atanitumikia. Mimi namuona ndani, haijalishi amekuwa akipita katika shida nyingi. Kama wewe ambavyo umezoea katika uzinzi, watu wakiwa wanasema kwamba wewe umezoea katika uzinzi, huwezi hata kuokoka, huwezi hata kwenda mbele, kwa sababu wewe ni mzambi sana. Lakini Yesu anasema wewe ni wa thamani. Haijalishi ni binti ya kwamba hujapata mwanaume, wewe unasema ya kwamba mimi siwezi kuolewa, kwa sababu hiyo unasema ya kwamba Mungu hawezi kukujilia, lakini Yesu anajua wewe ni wa thamani. Kwa sababu hiyo anaelewa, anatambua uthamani wako. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema wazi ya kwamba wazazi wanaweza wakakuacha. Akamwambia Isaya Mungu mwenyewe akasema wazazi wanaweza kukuacha, familia inaweza kukuacha, watu wako wanaweza kukuacha, lakini.
Kufanikiwa. Wengine wanasema ugonjwa wako huwezi kupona, lakini Yesu anaelewa ya kwamba wewe ni wa thamani. Anajua maisha yako, ndio maana aliruhusu uje duniani, ndio maana anaelewa katika jina lake, anaelewa. Ndio maana kwa sababu ya uthamani huu, Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma huyu mwanae ili aweze kukomboa wewe. Akajua uthamani wako, akaelewa kwamba uthamani wako, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, ndio maana ushaumizwa, ndio maana ushaumizwa siku zote umetenda dhambi, lakini Mungu anakutazama, anasema huyu nitatuma watu wangu. Amewatuma watu kutoka Dar es Salaam, akisema waambie hawa ni watu wa thamani, mimi nawapenda. Haijalishi jamii inanionaje, haijalishi watu wananisemaje kwamba hawa watu ni wa kwangu, hawa watu ni wa kwangu, binti ni wa kwake, binti ni wa kwake, katika jina lake. Anakujua wewe ni wa thamani, anaelewa kabisa, anajua. Ndio maana anakuja anawatuma watu wengine akisema kwamba oh, ninakupenda sana, ninakupenda sana, kwa sababu aliupenda ulimwengu. Alipomtuma mwanao alizaliwa kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni wa thamani, kwa sababu wewe ni wa thamani, kwa sababu wewe ni wa thamani. Akaelewa jinsi ambavyo atapita, akasema basi hata kama nimekuja duniani, lakini nitakufa, nitapigwa kwa sababu ya hawa watu. Haijalishi wameteseka sana, haijalishi wamefanya dhambi kiasi gani, ninajua thamani, ninajua thamani, ninajua thamani ya maisha yao, ninaelewa thamani ya maisha yao. Mimi nimewaleta duniani ili waniabudu mimi. Haijalishi wamenigeukia, walikuwa wakiniabudu mimi, lakini mimi nimemtuma mwanangu, nimemtuma mwanangu kutoka mbinguni. Sauti ilipazwa sauti, akasema kwamba nitume mimi kwa ajili ya hawa watu, ya kwamba hawajanigeukia mimi. Haijalishi namna gani, Mungu anaelewa uthamani wako. Mungu anaelewa. Haijalishi mchungaji anaweza asielewe, haijalishi mtu yote aweze asielewe. Inawezekana ni mtu mwenyekiti wa mtaa juu uthamani wako, anaelewa jinsi gani ulivyo wa thamani wewe. Anajua ya kwamba oh, wewe ni mtu wa kupita tu, wewe una faida katika jamii, lakini Mungu aliye hai anajua uthamani wako, anaelewa uthamani wako, anaelewa jinsi ulivyo mwaminifu wewe. Robo sakara mandoro bosiki, anaelewa uthamani wako, anajua jinsi ambavyo una uthamani wewe katika jamii yake. Anasema kwamba nitapita, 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 naye nitamwita. Sikiliza nikwambie, huyu Bartimayo alipofika kwa Yesu akamwambia Yesu, nimefika, Yesu, nimefika. Lakini unajua hao wanafunzi walikuwa wakiniambia nisipaze sauti yangu, akasema usiwe na shida, hawa ni wanafunzi wangu, lakini mimi najua wewe ni wa thamani, wewe ni kijana mzuri, haijalishi ulikuwa unaomba pesa, wewe ni kijana mzuri sana, wewe ni wa thamani, maana mimi nilikuja kutafuta kitu chochote kilichopotea, maana mimi natafuta wote, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, ya kwamba yule tu ana mwili, ya kwamba ni wa kwangu, mimi ni wa kwake, katika jina lake. Akasema unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Yesu akasema orobosike, akasema unataka nikufanyie nini? Yule jamaa akasema hivi nichague nini? Sijui nitafute pesa, sijui niseme Yesu anipe pesa. Akafikiria nifanye nini? Nifanye nini? Nifanye nini? Niseme hapa, maana kabla Yesu hajaenda sehemu nyingine. Akasema kwamba oh, ninataka kuona tena, ninataka kuona tena, ninataka kuona tena, nataka kuona tena, nataka kuona tena, nataka kuona tena. Sikiliza nikwambie wewe uliye hai, sikiliza nikwambie, kwa sababu bado una muda wa kuishi, hujui kesho yako ni ipi. Siku ya leo ni moja tu. Yesu anapita hapa, anapita. Akasema kwamba wewe utamwacha Yesu apite, sitamwacha Yesu asipite. Rebe sekeli ndarabasiki. Lakini nikwambie ukweli, leo siku yako ukimwacha Yesu apite, atapita tu, hata utapaza sauti. Usimwache ndugu yangu, usimwache Yesu apite. Sikiliza nikwambie, Yesu akamwambia yule mama, akamwambia na yule kijana ya kwamba oh, nenda zako kwa imani, oh, imani yako imekuponya sana. Sikiliza nikwambie, alipoamka ghafla, sikiliza, anatembea tambo kidogo, ghafla ghafla, jicho la kwanza likaona, jicho la pili likaona. Sikiliza nikwambie, alipotazama akarukaruka, akasema oh, ninaona, ninaona, ninaona. Sikiliza, akamwambia nenda mjini ukamwambia habari. Sikiliza, ule mzi aliyompa akapitiliza na ule mzi, anasema ninaona, ninaona, ninaona. Akasema nani kakuponya? Mimi nakwambia ninaona, ninaona. Yupo mtu anaitwa mwana wa Daudi kule, yupo kule, amekuja, amenigusa tu, ameniambia neno, sijampa pesa, sijampa pesa, sijampa pesa. Kwa sababu hiyo sijatoa hata pesa kidogo, hata niponye maisha yangu. Ninaona, ninaona. Mji ukataharuki, mji ukataharuki siku ya kwamba Yesu amefika. Oh, tangia siku hiyo wakatambua Yesu alikuja kwa